Kupoteza vitu vyenyu.
Serikali ya kitaifa, serikali za kaunti pamoja na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yamehimizwa kuimarisha ushirikiano katika juhudi za kutokomeza ukatili wa kijinsia na jamii salama yenye usawa na amani ya kudumu. Akizungumza katika chuo kikuu cha Kibabii wakati wa hafla kutambua na kutunuku mabalozi wa amani katika kaunti ya Bungoma, Gavana wa Bungoma Ken Lusaka, ambaye pia alitunukiwa hadhi ya balozi wa amani na utawala bora, alisema mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia yanahitaji ushiriki wa pamoja wa serikali, mashirika ya kiraia na washirika wa maendeleo ili kuleta mabadiliko ya kudumu na kuimarisha utawala bora. Wakati huo huo, pia mataifa ya Afrika yamehimizwa kuimarisha mifumo yao ya kisheria na kutunga na kutekeleza ipasavyo sheria zinazolenga kukabiliana na dhuluma hizo.
In this city.
We have not done very well as a county, but I think it's now coming down through sensitization meetings and a lot of barazas that we have held to talk to our people about the importance of peace in general and against gender-based violence, that every woman, every man has a right to peace and to live without being disturbed.
Women are vulnerable to gender-based violence, which is poverty-driven. And one of the things, actually, if you go to the records that the government has, Bungoma is one of the leading counties in the whole country. In fact, in 2023, we were number one in terms of violence. And GBV was at the 39% in terms of the status of violence in Bungoma. And the reason being, as much as we look like we are a peaceful community, at the family level, there is a lot of conflict. And there's a lot of conflict because of strained resources.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu dhuluma za kijinsia ndipo nakamilisha taarifa zetu za mbio ya KTN leo hii. Jina langu Risam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Meresha Witi. Jioni njema.